Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana. Ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, katibu mkuu wetu umetambulishwa, anaitwa Martha Raphael Chiomba. Alichaguliwa tarehe 16 ya mwezi huu na taarifa ilitolewa kwa umma wa Tanzania. Na ndugu Anthony Bahati Kaliscom ni naibu katibu mkuu wa chama, na mimi naitwa James Francis MBATIA. Ndugu waandishi wa habari, tumeomba kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu kwa taarifa tutakayoitoa ambayo ni fupi na muhimu sana kwa taifa letu kwa wakati huu. Ndugu Watanzania wenzetu, tunarudi tena kwenu kuweka msisitizo wa taarifa tuliyoitoa tarehe 16 Januari 2021 katika kikao chetu cha Halmashauri Kuu ya Taifa, taarifa iliyohusu ugonjwa wa virusi vya corona 19. Na kwa Kiswahili fasaha cha sasa, badala ya kusema COVID-19 tunasema uviko 19, ugonjwa wa virusi vya corona 19. Tunafanya hivi kwa sababu ugonjwa huu ulitamkwa kuwa janga la kidunia tangu Machi mwaka jana, na mama Tanzania ni sehemu ya dunia. Taarifa za kidunia zinaonyesha kuwa virusi vipya kutoka Afrika Kusini, Brazil na Ulaya vipo. Virusi hivi vipya makali ya kuambukiza au maambukizi yake yameongezeka ukilinganisha na virusi vya awali kwa zaidi kati ya asilimia 30 mpaka 70. Hivyo hatuna budi kuongeza mbinu za kujikinga kwa kiwango kisichopungua asilimia 70 cha ugonjwa huu. Maana yake kila Mtanzania azingatie taratibu zilizowekwa za kujikinga na ugonjwa huu bila ya kukosa, ambazo ni: 1. Kuvaa barakoa. 2. Kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka. 3. Kutumia vitakasa mikono. 4. Kuzingatia umbali uliowekwa kitaalamu kati ya mtu na mtu. 5. Kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. 6. Kuepuka msongo wa mawazo. 7. Na tahadhari bunifu nyingine zenye kuokoa maisha ya binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, jaribio lolote la kutoa uhai wako binafsi au wa jirani yako ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi na ni dhambi kiimani. Hivyo ni wajibu wetu sote kulinda uhai wetu kwa gharama yoyote ile, kwa kuwa hili ni janga la dunia na tunaelimishwa kwamba maendeleo ya kisayansi, kijamii, kiuchumi, kiimani na kisiasa ni kitu kimoja shirikishi. Tuondoke gizani sasa, tushirikiane kujikinga na ugonjwa huu. Kwa wanachama wa NCCR Mageuzi, wajibu huu ni msingi mmojawapo wa itikadi ya utu. Kujilinda ni tendo pacha. Kujilinda ni kumlinda mwenzio, hivyo ni kulinda uhai wa mama Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, wajibu huu pia unajitokeza katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inukuu, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Na pia katika Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu la mwaka 1948 Tamko tuliloridhia kama taifa, ibara ya 3 inahusu haki ya kuishi ya binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, Rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy alisema, usijiulize Marekani inakufanyia nini, bali ujiulize wewe unaifanyia nini Marekani. Hivyo Watanzania tusiulize Mama Tanzania anatufanyia nini, bali tujiulize tunamfanyia nini Mama Tanzania kwenye janga hili la ugonjwa wa virusi vya corona 19. Ndugu wa Tanzania wenzetu, tunaungana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia waraka wake uliotolewa na Rais wa baraza hilo Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga wa tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2021 kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona 19. Tunatoa mwito kwa madhehebu mengine ya dini, vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na taasisi nyingine zozote kuchukua hatua za kuelimisha umma wa Tanzania juu ya janga hili. Aidha, tunaishauri serikali, narudia, aidha tunaishauri serikali kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na janga hili, kwani Tanzania haiwezi kuwa kisiwa katika janga hili. Narudia, tunaishauri serikali kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na janga hili, kwani Tanzania haiwezi kuwa kisiwa katika janga hili. Ndugu wa Tanzania wenzetu, elimu ya kujikinga na kupambana na majanga inatufundisha kukiwa na janga lolote lile, mnasahau tofauti zenu na mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa timu moja ya kupambana na janga hilo. Janga lipo na ni ugonjwa wa virusi vya corona 19, uviko 19. Twende kazini kujikinga na kupambana na janga hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwanza, swala la uhai ni swala binafsi. Swala la uhai ni swala binafsi. Uhai ni wako, uhai upewi na serikali. Iko ndani ya katiba. Serikali ni mtoto wa katiba. Serikali haiko juu ya katiba. Swala hili tu lipo kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu ibara ya 3. Tanzania tumeridhia, sisi ni sehemu ya dunia. Hatuhitaji kibali cha serikali kujilinda wenyewe, kujikinga wenyewe, kulinda uhai wetu. Hivyo swala hili ni la kila mmoja wetu. Wajibu wa serikali ambayo imepewa dhamana ni kushirikiana na jumuiya za kimataifa, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia, sisi sio kisiwa. Tunaambiwa virusi, narudia, virusi hivi vilivyotoka vipya, variant ni vipya vya Afrika Kusini. Tuangalie Afrika, majirani zetu wameangamia kwa kiasi gani. Tuangalie dunia inaangamia kiasi gani. Vingine vimetokea Brazil, vingine vimetokea hata Uingereza. Kwa hivyo dunia inakuja pamoja, inakuwa ni kitu kimoja, sauti moja. Virusi hivi vilianzia Uchina, na vilianzia Uchina, kama dunia ingekuwa ndogo vingeishia huko huko Uchina. Lakini mbona vimesambaa kwa kasi kubwa dunia? Na unaposema jirani yako, Mchina ni jirani yako, Mwingereza ni jirani yako, Ulaya yote ni jirani yako, Marekani ni jirani yako, dunia imekuwa ni kitu kimoja. Na tunaambiwa kabisa namna bora ya kujilinda. Kwanza ukitaka leo hii mimi nikitaka kutoa uhai wangu kwa jaribio lolote, unakamatwa, ni kosa la jinai. Kwa hivyo ukizembea kuhusu virusi hivi ni kosa la jinai.
Hata ukitaka kumuua mwenzako, kumjeruhi mwenzako, ukijaribiwa namna hiyo ni kosa la jinai. Na kiimani, na Watanzania wana imani zaidi ya 90% ni dhambi. Kwa hivyo hatuhitaji ridhaa ya serikali ya kujikinga. Naomba Watanzania na kujilinda. Naomba Watanzania kila mmoja wetu kwa nafasi yake, na ni rai yetu sisi, ni sehemu ya Watanzania, ni sehemu ya dunia, tujikinge na tuchukue kila aina ya tahadhari kujikinga na janga hili, kwani tumeona vifo vinavyotokea kwa kasi kubwa kwenye jamii. Kuna minong'ono minong'ono, kuna tetesi tetesi, ndio msongo wa mawazo upo. Hata mimi jana nimetoka kumzika mpwa wangu, na leo asubuhi nimepata taarifa nyingine ya kifo cha ndugu yangu mwingine kwenye ukoo. Sasa tukae kimya? Hapana, na mimi nitahukumiwa. Wanasema ukweli utatuweka huru. Ugonjwa huu upo, tushikamane. Na mimi ni mtaalamu wa majanga, na taaluma ya majanga niliyoisomea Uholanzi inakuambia janga likishatokea, mnasahau tofauti zenu, mnakuwa mna sauti moja. Na serikali tunaiambia, tunaiomba, na sisi ni raia wa Tanzania, ihakikishe inashirikiana na jumuiya za kimataifa. Tunaitaka ishirikiane na jumuiya za kimataifa, ni haki yetu kuiambia hivyo kwa ajili ya uhai wa taifa. Na vyombo mbalimbali vitoe taarifa sahihi, vitoe takwimu sahihi. Serikali yetu ishirikiane na WHO, World Health Organization. Tunaona rais wa Marekani wa 45 alikuwa amejitoa kwenye hata michango yake kwenye WHO. Lakini wa rais wa sasa alivyoingia madarakani tarehe 20, kazi ya kwanza ni kuirudisha Marekani kwenye WHO, kwenye shirika la afya la dunia. Joseph Biden ndio kazi ya kwanza aliyoifanya kwa sababu ya thamani ya uhai wa maisha ya binadamu, na utajiri mkubwa wa binadamu alionao kuliko utajiri mwingine wowote ule ni uhai wake, ni afya yake. Kwa hivyo Watanzania, chonde chonde, kila mmoja ajilinde. Haki ya kuishi upewe na serikali, haki ya kuzaliwa, uhai wako. Tangu lini serikali ikawa ni baba wa mama yako au serikali ikakuzaa wewe? Serikali haimzai mtu hapa. Serikali ni utaratibu tu umewekwa wa kuhakikisha kwamba inaratibu mambo mengine, na ni wajibu wa serikali kuhakikisha Watanzania hatuwi fedhea, hatuingii kwenye giza. Dunia leo unakuja pamoja ili tupambane na janga, ili tuende kwenye nuru, tuingie kwenye mwanga. Tuache uoga wa Tanzania. Uoga ni dhambi. Tuwe wa kweli, janga lipo, tupambane na hili janga sote kwa pamoja, tuachane tofauti.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.